Wakati wa wewe kuyapokea mema ambayo Mungu ameyaweka mbele yako, huo wakati upo. Never give up. Usikate tamaa, endelea kuamini, kwa sababu wakati wa Bwana kukuinua na kukupeleka kwenye viwango ambavyo amevikusudia yeye mwenyewe, huo wakati upo. Usiache kuamini, endelea kuamini. Amini leo, amini kesho, amini kesho kutwa, amini mwezi huu, amini mwezi ujao, amini na ule mwezi mwingine, amini mwaka huu, amini mwaka unaokuja, amini na miaka mingine, mpaka Bwana atakapokamilisha ule mpango ambao ameukusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutasoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza. Tungeweza kusoma sura yote hiyo, lakini nitasoma kwa kuruka luka, nitasoma baadhi ya mistari. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Kwa kuanza nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 6, baadaye nitaruka nitasoma mstari wa 12 hadi ule mstari wa 15. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali ulevi wako. Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Hapoandikwa sura hii ya kwanza ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Samueli, ni stori ya kweli, na ndio maana unaona wanatajwa watu na sehemu walizokuwa wakiishi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatajwa watu na sehemu walizokuwa wanaishi na makabila yao yanatajwa. Sasa hapa anaonekana mtu mmoja anaitwa Elikana. Elikana alikuwa ni mtu alikuwa anaishi katika milima ya Efraimu. Huyu mtu alikuwa na wake wawili. Mke wake wa kwanza aliitwa Hana, lakini mke wake wa pili aliitwa Penina. Hana alikuwa ni mke wake wa kwanza, lakini kwa bahati mbaya hakupata watoto kwa muda mrefu alipokuwa kwenye ndoa yake. Lakini yule mwanamke au mke wa pili, yeye tumbo lake lilikuwa halikufungwa. Kwa maana hiyo alikuwa na watoto tena wa kiume kwa wa kike. Lakini Elikana alimpenda sana mke wake wa kwanza Hana, na alimpenda kweli kweli, alimpenda kweli kweli, ingawa tumbo lake lilikuwa limefungwa kwa kiasi kwamba hakuwa na mtoto kwa muda mrefu. Kitu ambacho Hana alijua na aliendelea kuishi kwa matarajio hayo. Alijua kwamba iko siku Mungu atalifungua tumbo langu na mimi nitapakata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hakuna jambo lenye thamani kubwa kwa mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa kama kupakata mtoto. Wengi wanapopata bahati ya kupakata watoto, kwa maana ya kupata watoto, hata kama walikuwa wanawapenda waume zao, wakati mwingine wanaanza kupunguza upendo wao kwa waume zao, upendo mwingi wanaopeleka kwa watoto. Ukifuatilia utagundua jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kupakata au jambo la kupata mtoto kwa mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa ni jambo lenye thamani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Hana naye alikuwa ametamani, lakini pamoja na kwamba alikuwa ametamani, alikuwa na msiba mwingine kwamba mke mwenza alikuwa anamsimanga, alikuwa anamcheka. Kwa hata kile kiwango ambacho mume wake Elikana alikuwa anampenda kilikuwa si kitu sana, kwa sababu ya aina ya maisha aliyokuwa anaishi, namna ambavyo alikuwa anasimangwa na mke mwenza na namna ambavyo alikuwa anatamani na yeye aweze kupata mtoto. Jambo hilo lilimpelekea Hana kuwa ni mtu wa maombi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ilimpelekea Hana kuwa ni mtu wa maombi, kuomba sana.
Alikuwa anamlilia Mungu usiku na mchana. Na ukisoma maandiko yanaonyesha kwamba wakati mwingine alikuwa anaacha hata kula chakula, kwa maana kwamba alikuwa anaamua kufunga ili kuipeleka hoja yake mbele za Bwana, ili kujinyenyekeza mbele za Bwana, ili Mungu aweze kumkumbuka, ili Mungu aweze kulifungua tumbo lake na yeye aweze kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya ndugu zangu. Kwa hiyo Hana, kitu ambacho alifanya ni kwamba Hana hakupoteza matumaini kwa Bwana. Ingawa ukisoma maandiko, Biblia inaonyesha kwamba tumbo la Hana Mungu mwenyewe ndiye alikuwa amelifunga. Kwa maana kwamba Hana alikuwa amefungwa tumbo na Mungu mwenyewe, na ndio maana alikuwa amekaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto. Lakini kitu ambacho unagundua au kitu ambacho unakiona, unamuona Hana akiwa hajakata tamaa, kwa sababu alijua siku yangu ipo ambayo na mimi nitapakata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe siku yako ipo. There is a day. Iko siku ambayo maisha yako hayatakuwa vile yalivyo. Iko siku ambayo maisha yetu hayatakuwa hivi yalivyo. Mungu atatupeleka kwenye hatua nyingine. Hata kama leo tunaweza tukawa tunaishi katika hali duni, hata kama leo unaweza ukawa unaishi katika namna ambavyo unatamani hata leo ibadilike, nataka nikwambie siku ya mambo hayo kubadilika ipo. Kitu cha muhimu ni wewe usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiache. Jitahidi, fanya kwa bidii, mara nyingi, mara zote fanya kazi ya kumkumbusha Mungu au kumshirikisha yale ambayo unatamani Mungu aweze kuyafanya kwa ajili yako. Unapofanya hivyo inakusaidia au inakuweka katika nafasi ya kutopoteza matumaini juu ya lile tarajio ulilonalo. Endelea kumwambia Mungu. Hana alikuwa na desturi hiyo, aliendelea kuomba, kuomba na kuomba. Aliendelea kuomba hata Eli aliyekuwa kuhani, na si kwamba alikuwa ni kuhani kijana, alikuwa ni kuhani mzee, maana alikuwa na vijana ambao hata wao ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eli alikuwa na uzoefu mkubwa katika mambo haya. Sasa siku moja anamuona Hana ameketi pale hekaluni, yuko pale Hana anaomba. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa kwenye maombi ukaomba kwa muda mrefu mpaka wakati mwingine sasa ukawa hautoi sauti, unaomba kimoyomoyo. It happened that huwa inafika hatua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano umechukua maombi ya siku nzima, kuna wakati unaomba kwa sauti muda mrefu, sasa ikafika wakati akakaa, ikawa tu ni kama midomo tu inacheza, anamlingana Bwana, anamlingana Bwana. Eli alipomuona akasema, wewe mwanamke, inakuwaje? Hadi lini utakunywa mvinyo? Hadi lini utalewa? Hadi lini utakuwa mlevi? Lakini kumbe yeye anajua nini anakifanya. Anamsemesha Mungu kwa habari ya hitaji alilonalo, akiamini kwamba iko siku na yeye atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana aliomba, alienda mbali zaidi, akasema, Mungu utakaponipatia mtoto huyu, Mungu utakaponipatia mtoto wa kiume, mtoto huyo nitamtoa kwa ajili yako, hataondoka hekaluni, wala wembe hautapita kichwani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana aliweka nadhiri mbele za Bwana. Baadaye Mungu alimkumbuka Hana. Siku yake ilifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku yake Hana ilifika, akampata mtoto, na yule mtoto akamwita Samueli. Ukisoma katika maandiko utaona Samueli kweli mama yake alimtoa hekaluni. Hana ilifika wakati Mungu akalitimiza kusudi alilokuwa nalo ambalo lilikuwa ni hitaji la Hana. Na ilipofika zamu ile, utamwona Hana anashangilia, anacheka, na kile kicheko ambacho alikuwa anachekwa na mke mwenza Kiliishia pale pale. Nataka nikwambie ndugu zangu, wakati wako wa Bwana kukuinua unapofika, ukifika, hata kama kuna mtu au kulikuwa na watu walikuwa wanakudharau, inakuwa ni sababu ya wao kukuheshimu. Hata kama kuna mtu alikuwa amekukatia tamaa, lakini wakati unapowadia, ule wakati ambao Bwana ameukusudia kwa ajili yako unapowadia, hata yule ambaye alikuwa anakuchukulia poa hakuchukulii poa tena. Unafikiri Penina alimcheka tena? Penina hakuwa na ujasiri wa kumcheka tena Hana, maana sasa na yeye ana mtoto. Haleluya. Tena mtoto huyo ni mtoto wa tofauti, maana sasa ni mali ya Bwana. Haleluya. Mali ya Bwana. Atakaa hekaluni, atalitumikia kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Hana alichelewa kuzaa, hakuzaa watoto wengi kama mwenzake, lakini alizaa mtu ambaye alifanya mambo makubwa sana. Ndugu zangu, wakati wa Bwana unapowadia unaambatana na mambo makubwa, inawezekana kitu ambacho ulikuwa unakitafuta kwa miaka mingi, ulikuwa unakihangaikia kwa muda mrefu, lakini kinapokuja kwa majira ya Bwana kinakuja ikiwa kimekamilika. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kinakuja kimekamilika, hauhitaji kuongeza chochote, kinakuja kimekamilika, kwa sababu ni katika majira ya Bwana. Samueli alikuja amekamilika. Alikuja amekamilika. Na alienda kukaa hekaluni akalitumikia kusudi.